Supu nakuja kuingia mtandaoni full house. Sisi Yanga ni hatari kaka. Kwani wapongeze mashabiki ya Yanga. Na naomba hata mechi ya Alhamisi wanunue tiketi kwa wingi. Alafu waambie tukutane siku ya ngapi? Siku ya Alhamisi.
Sawa, tunakwenda kuanza msimu. Zawadi gani ambayo unakuja nao tena, kitu gani kipya unakuja nacho katika msimu mpya wa ligi kuu?
Mimi kwanza msimu mpya nitakwenda na staili nyingine. Naweza nikachukua hata gozi la ng'ombe nikaja nalo la msimu wa 2024 25. Ila leo kama nakuja kufurahisha furahishana tu. Na ndio maana unaniona niko vile, ila nina jezi ya Golden Tenif. Unaona bwana? Ambao unaona watu wanasema mbona ina michirizi?
Watu wanasema kijola hicho.
Hii ni bendera ya taifa. Hivi ndugu yangu anaposema hiki kitenge. Hivi kaka, kati ya kitenge na jeneza bora kipi? Mtu wanakuja nyumbani kwako watu wawili. Mmoja anakuja na zawadi ya sanda, mmoja anakuja na zawadi ya kitenge. Wote wapokea kipi? Kati ya sanda na kitenge, wewe unapokea kipi?
Mimi nitachukua kitenge.
Unachukua kitenge. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Kwa hiyo watoto wa Mudi yale mauti waga wanajitafutia wao wenyewe. Msimu uliopita walikujaga na jeneza, uongo? Mwisho wa siku mzunguko wa kwanza tukafukia na kaburi la futi 5. Mzunguko wa pili kaburi la futi 2 tukamnyanyua kidogo. Sasa safari hii wakaona walitusumbua sana kubeba lile jeneza lilikuwa na mtu wa mpingo. Sasa safari hii wametengeneza sanda ni nyepesi na kwenda kumwamba mapema tu mtoto wa Mudi. Sisi tuko vizuri, hatuna umbambamba. Sasa shughuli yao ya watoto imeshaisha. Leo wakulungwa tu tumeifanya Tanzania kuwa New York City, tuko vizuri. Mwambie tukutane Alhamisi mtoto wa Mudi yule. Na mimi natoa ahadi. Mtoto wa Mudi mnamo Alhamisi akinifunga mtoto wa Mudi anitoa kwenye ngao ya jamii tena. Kwa sababu anitoaga mkokoni akabeba ngao ya jamii. Hii nusu finali. Akinifunga na Alhamisi anitoe. Naomba watoto wa Mudi wachukue kuanzia kilemba, mawani, jeza golden, wanivue mpaka na buti zote waondoke nazo. Natembea uchi mpaka majoe mimi.
Watakufanya nini sasa kuvua nguo?
Nimesema naomba swala hili serikali isiingilie pamoja na polisi.
Wakikuvua nguo watakufanya nini watoto wa Mudi?
Wachukue jezi, natembea uchi mpaka majoe, jezi nguo zote hizi waondoke nazo. Natembea uchi mpaka majoe mimi. Yaani nitoe mimi mtoto wa Mudi mara mbili mfululizo nifunge kwenye ngao ya jamii. Yanga tangia izaliwe haijawahi kufungwa na watoto wa Mudi mara mbili mfululizo, lakini sisi ndio wakurungu oga tunamuamba. Misimu ya Yusuf Manji tulimwambaga mzunguko wa kwanza 2, mzunguko wa pili 2. Na msimu wa juzi nimemgonga mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili ngapi? 2. Kwa sisi mtoto wa Mudi kumdufua mara mbili mfululizo msimu mmoja, sisi tuna uwezo. Lakini mtoto mtaje mwaka gani ashawahi kunifunga mimi mara mbili mfululizo? Ndio maana nawaambia sisi tuko vizuri, bila baba mkanye mwanao. Siku ya Alhamisi naambie kwenye ligi kuu, nikiwa mimi ligi itakapoanza, uwanja wa nyumbani waambieni tunakwenda kucheza Ujerumani, tunatumia kama uwanja wa nyumbani. Kama mtu ana hela atajiju.
Mtoto Polo, kuna wananchi ambao bado wanalalamika huko, wanasema kwamba uuzaji wa tiketi ama kuingia ndani imekuwa si utaratibu sio mzuri. Wanasema kwamba tiketi za 5,000 nauzwa 30,000 hadi 40,000. Hii ni sahihi kweli?
Hayo ndiyo matatizo ya Watanzania. Tiketi zimeanza kuuzwa mwezi mzima huu. Lakini Watanzania waga tunaishi kwa kukalili. Zamani kulikuwa kuna tiketi zile za makaratasi. Kweli ile ukiinunua kuhifadhi nyumbani kwako, unaweza ukajisahau mikono ikawa imebidi ukaikamata tiketi shamba. Lakini sasa hivi kadi tangia imekuja. Jamani, tiketi hata kama wametamka tiketi leo, mechi labda mwezi ujao, hii haiharibiki kwa sababu pesa umeihifadhi humu. Hii kama kadi ya benki tu. Pesa umeihifadhi humu, hii kadi haiharibiki. Lakini Watanzania wanasubiriaga mechi kesho, anataka kununua tiketi leo. Sasa wakumbuke kama hii kadi inatumia internet. Sasa siku kwa siku mechi kesho na leo, mtandao unasumbua. Mwisho wa siku ndio unaona wanaanza kulalamika. Jamani, tiketi za wiki ya mwananchi zinaanza kuuzwa zina mwezi mzima jamani. Kuhusu swala hili mimi napingana nalo. Kuna mama
Tatizo kubwa wanasema baadhi ya maeneo hizo tiketi bado haziweza kufika na mtandao unakuwa unasumbua sana, hususan sehemu za pwani huko.
Nimesema nimeingia kwenye app ya Yanga, uwanja umefula, umetapika, yani kila sehemu uwanja umependeza, uwanja nasema mpaka upepo ndani unashindwa kupita. Hiyo ni mujibu kwa kanuni za Yanga, wameirusha wao wenyewe, hatuwezi kujiongopea sisi wenyewe, na wakati sisi ndio mechi yetu muhimu. Ina maana mpaka anakwenda kufunga jana mchana kwamba uwanja full house, ina maana Yanga hataki hela. Kwa hiyo ina maana mpaka Yanga wenyewe anasema uwanja full house, wamejiridhisha kwamba uwanja umejaa. Sema Watanzania tuna ile kwamba nitanunua kesho, nitanunua kesho, nitanunua kesho. Mwisho wa siku anakuja kutamaki, mtandao unasumbua, mechi kesho. Ndio anaanza kulalamika. Au hapa kuna kadi sasa hivi zipo mikononi hapa. Hapa tiketi 5,000 mtu anapigwa 20,000, lakini mimi simlaumu yule anayekuuzia tiketi 5,000 kwa shilingi 30,000. Hao umeyataka mwenyewe. Unajua ule msemo mwana kulitafuta mwana kulipata. Kuhusu swala hili mimi siwaegemei wao. Mimi nasema hawa walioanzisha kadi hii, hii kadi unaiona hata inyeshewe mvua, hata inyeshewe mvua haiharibiki. Kwa mambo mengine wakati tunatafuta sisi wao sisi wenyewe. Sasa tunaona Kesho nawakumbusha na hii hapa sasa. Kesho kutwa kuna mechi. Leo Jumapili, tunashinda Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tiketi za siku ya Alhamisi zishaanza kuuzwa. Lakini utakuta Alhamisi hapa kuna watu wanaanza kutafuta tiketi. Kwa nini sasa leo usiku usinunue tiketi? Kesho Jumatatu usinunue tiketi. Jumanne kwa nusu. Kwa nini usubirie mpaka siku ya mechi? Kwa hiyo haya mambo mengine tunawatafutaga sisi wenyewe. Kuhusu swala hili la tiketi, si waungi mkono kabisa. Mwezi mzima tiketi zinauzwa. Leo nakuja kulalamika nasema eti tiketi zipale. Hapana.